12 lianze. Kuna viongozi, ndugu, jamaa na marafiki waliotutoka. Kama tunavyojua, tuliondokewa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Vile vile tuliondokewa pia na hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, hayati Cleopa David Msuya, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais na waziri mkuu mstaafu, na hayati Edward Ngoyai Lowassa, aliyewahi kuwa waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, hata katika bunge hili wapo pia wabunge wenzetu tulikuwa nao wakati nikizindua bunge hili tarehe 22 mwezi wa 4 2021, ila sasa wametangulia mbele ya haki. Taendelea kuwakumbuka Mheshimiwa Martha Umbulla, viti maalum, Mheshimiwa Atashasta Nditiye wa jimbo la Muhambwe, Mheshimiwa Khatibu Haji wa jimbo la Konde, Mheshimiwa Elias Kwandikwa wa jimbo la Ushetu, Mheshimiwa William Olenasha wa jimbo la Ngorongoro, Mheshimiwa Irene Ndyamkama, viti maalum, Mheshimiwa Musa Musa wa jimbo la Amani, Mheshimiwa Francis Mtega wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmad Abdul Wakil wa jimbo la Kwahani, na vile vile Mheshimiwa Dr. Fosi Ndugulile wa jimbo la Kigamboni. Hivyo naomba tusimame dakika moja kuwaombea. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, takriban mwezi mmoja baada ya kushika wadhifa wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilihutubia bunge hili. Nilieleza mtazamo wangu kuhusu nchi yetu na kutaja vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita. Vile vile vipaumbele vilivyobainishwa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Niliahidi kudumisha mema ya awamu zilizopita, kuendeleza mema yaliyopo na kuleta mema mapya. Niliahidi pia kufanya mabadiliko pale itakapobidi kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija. Kama ilivyo ada, Mheshimiwa Spika, tunapohitimisha shughuli za bunge, naomba kutumia fursa hii sasa kutoa mrejesho wa utekelezaji wa majukumu ya serikali na yale ambayo tuliahidi kufanya. Napenda kusema maendeleo ni hatua, na tumesikia kutoka kwa mawaziri mbalimbali pamoja na wabunge kazi iliyofanywa na serikali. Lakini kwa kuwa mimi ndiye niliyetoa ahadi mbele ya bunge hili, ninawajibika kutoa mrejesho hapa bungeni.